Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu Kristo. Siku nyingine tena Mungu atupa neema ya kuja kujifunza neno la Mungu ambayo ni mwendelezo wa kitabu cha Injili ya Yohana. Kuanzia sura ya kwanza tumesoma na sasa tuko Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 40 mpaka 52 ambao tutasoma siku ya leo na kujifunza maneno hayo. Hivyo nakukaribisha mpendwa mtazamaji, tuungane pamoja mpaka mwisho kwenye mafundisho haya. Na somo langu kuu siku ya leo itakuwa nasema, Yesu ni nani kwako?
YOSH TTV, ufalme wa Mungu duniani.
Yesu ni nani kwako? Ambayo katika mistari tutakayoenda kusoma tutayaona maoni tofauti kuhusu Yesu na uamuzi wa imani ya watu mbalimbali ambao tunaenda kuwasoma kuhusu Yesu, na mwisho itakusaidia kufanya maamuzi baada ya kumuelewa na kumfahamu Yesu ni nani kwako. Basi tusome maneno haya. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 40 mpaka 52, Biblia inasema hivi: Basi wengine katika mkutano walipoyasikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine walisema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliokaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mikono yake ili kumshika. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakamjibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama alivyonena. Basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu wamwaminie, au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikiliza kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Haya ni maneno ambayo inaonyesha hii habari ambayo kuna mvutano wa kumwamini Yesu. Wengine wanamwamini Yesu kwa design fulani kwamba ni nabii, wengine wanamwamini Yesu kwamba, na wengine hawanamkataa na kumpinga kabisa kwamba amekufuru, afai. Sasa kuna maoni mbalimbali kuhusu Yesu ambayo tutakuja kuyaona katika mistari hii, na haya maoni yanaweza kutusaidia siku ya leo au kumsaidia mtu mmoja siku ya leo kumwelewa Yesu kuwa ni nani. Kwa hiyo nimegawa somo langu katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza tunaona watu waligawanyika kwa sababu ya Yesu. Kusoma mstari wa 40 mpaka 43 tunakuja kuona watu wanagawanyika. Wengine wanasema hakika huyu ni nabii, wengine wanasema huyu ni Kristo, wengine walipinga kwa hoja za kibinadamu kuhusu asili ya Yesu. Moja ya hoja ya kibinadamu walisema kwamba huyu ametokea Galilaya na haiwezekani nabii akatoka Galilaya, na hiyo ni hoja ya kibinadamu kabisa. Lakini Yesu anakuja, anajitambulisha, anaendelea kusema habari njema, hachoki.
Wala hakati tamaa kutokana na watu jinsi wanavyomuona. Yesu anaendelea kuhubiri habari njema, na mpaka leo hii Yesu bado yupo na anaendelea kuhubiriwa kila kona ya dunia, anaendelea kuhubiriwa kila pande za dunia na za nchi. Na popote Yesu anapohubiriwa, kweli kuna gumzo, kuna tikisiko, kuna maswali magumu ambao watu wanaulizana, huyu Yesu kweli ni mwana wa Mungu? Yesu ni kweli alikuja kwa ajili ya wanadamu? Yesu ni kweli mwokozi wa ulimwengu? Na uzuri ni kwamba injili ya Yesu popote inapohubiriwa inaingia ndani ya mioyo ya watu na inaleta badiliko na inaleta maswali ambayo mwisho wa haya maswali yanaleta kuleta mtu katika kuamini na kuweza kupata ukombozi ndani ya maisha yake. Hasa siku ya leo, wewe unamchukulia Yesu kama nani ndani ya maisha yako? Wengine wakasema huyu ni mwana wa Mungu, huyu wengine wakasema huyu ni mwana wa Daudi, uzao wa Daudi, ametoka kule Galilaya. Wewe unamchukulia Yesu kama nani? Kwa hiyo pointi yangu ya pili nasema ujinga wa maandiko huleta upinzani. Na hapa tuone hawa watu ambao walikuwepo wanasema wanajua Biblia, wanajua neno, lakini kihalisia hawakufahamu kweli. Hebu tusome mstari huu wa 41 na mstari wa 42. Biblia inasema wengi walisema huyu ndiye Kristo, wengine wakasema je, Kristo atoka Galilaya? Sasa hawa watu inaonekana kwamba walikuwa wanajua Biblia kwa sehemu, wanajua maandiko kwa sehemu, lakini hawakujua uhalisia, hawakujua ukweli wa maandiko. Hawa watu ndani yao walijua kabisa kwamba mfalme atatoka katika ukoo wa Daudi. Ndio maana mstari wa 42 anasema andiko halikusema kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu mji ule aliokaa Daudi. Hawa watu walijua historia ya Biblia, na ukweli ni kwamba ukisoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 utakuja kuona Mungu anaingia kufanya agano na Daudi kwa mara ya kwanza. Na Mungu anafanya agano na Daudi baada ya Daudi kumfurahisha Mungu. Daudi anaamua baada ya kupata ufalme, amekaa katika kiti cha kifalme, amejenga nyumba nzuri, anapata wazo la kimbingu ndani yake kwamba mimi nakaa katika nyumba nzuri ya kupendeza, nyumba ya kifalme, lakini sanduku la Bwana la agano ambayo babu zake tangu akina Musa, makuhani na watumishi wa Mungu wakubwa walitembea na hiyo agano, sanduku la agano, lakini wote hakuna mtu aliyewaza kumwekea Mungu madhabahu. Hivyo Daudi anakuja kufikiria na kupata wazo la kumjengea Mungu madhabahu. Baada ya kupata ile wazo la kumjengea Mungu madhabahu, Mungu anafurahishwa, anamwambia sasa, Daudi mtumishi wangu, tuongee mimi na wewe, kwa sababu umeamua kufanya jambo hili zuri, sasa hivi ninakwenda kuweka agano na wewe, kupitia wewe uzao wako utadumu milele katika kiti cha enzi. Na soma Biblia utakuja kuona baada ya Daudi akuja kuongoza Suleiman. Suleiman anatawala vizuri. Na soma Biblia kwambia ilipita katika utawala 14, viongozi mbalimbali walikuwa wanatokea katika familia au ukoo wa Daudi, ambao ni sawa na miaka 400 familia ya Daudi ilitawala. Na baada ya hapo wana wa Israeli walianza kutenda dhambi. Wana wa Israeli walimkosea Mungu, wakaingia katika utumwa. Na huo utumwa waliingia tena katika mikono ya watu wa Babeli. Wakaingia katika utumwa miaka 400 tena. Wakaenda utumwani, wakamlaumu Mungu sana. Na baada ya hapo Mungu akaanza kutuma manabii mbalimbali wa kuanza kuambia habari njema kwamba kuna tumaini la kuja. Ndio maana Isaya anaibuka pale kitabu cha Isaya anaanza kutoa tumaini.
Isaya 9 anasema, tazama kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, amepewa mtoto wa kiume. Isaya 7. Lakini Isaya 9 anakuja pale kutoa pia mwendelezo wa habari ya utabiri juu ya Yesu. Tumepewa mtoto wa kiume, uwezo wa kifalme atakuwa juu yake, na yeye atakuwa ni mkuu sana, mkuu atamiliki katika nyumba ya Daudi. Na ukiendelea pale Isaya baada ya kutabiri, wanakuja kina Yeremia bado wanatabiri juu ya mambo yajayo, juu ya Kristo. Lakini na Yoeli wanatabiri pia, Mika anatabiri, kusoma katika Mika 5:2 anakuja kutabiri kwamba jamani, mtakuwa katika mji mdogo pale. Oh, labda tusome Mika 2:5 mstari wa 2. Bali wewe Bethlehemu Efrata, ulio mdogo kuliko miongoni mwa elfu za Yuda, kutokea kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yatakuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado Mika hakuja kutabiri kwamba wewe Bethlehemu unaonekana mji mdogo, lakini kupitia wewe atatokea mfalme ambaye atamiliki, atatawala Israeli. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanatumaini, walikuwa wanafahamu maandiko, walikuwa wanajua kabisa kwamba Masihi mfalme atakuja kuzaliwa. Lakini kinachowachanganya, huyu mfalme ambaye anaonekana kwamba atazaliwa, amezaliwa katika hali ya unyonge na anakuja kukaa Galilaya, ambayo Galilaya tangu historia yote hajawahi kutokea mtu ambaye amekuwa mfalme au mkuu katika mji wa Galilaya. Lakini Biblia ilitabiri, ikatabiri mji mdogo ambao ni Bethlehemu, kama tulivyosoma kitabu cha Mika, ambapo huko akasema kwamba atatokea Masihi. Lakini pia Biblia ilitabiri kwamba uzao wa Daudi atatokea mfalme. Sasa hawa watu walikuwa na picha yao wenyewe kwamba huyu mfalme atakayekuja atakuwa ni mfalme wa aina fulani, labda mfalme mkuu. Kumbuka kwamba ukisoma tena historia ya Biblia, baada ya hiyo miaka 400 ya kuwa utumwani, Biblia ikapita tena katika ukimya miaka 400 mingine, ambao wataalamu wa theolojia wanasema intertestamental period, kipindi cha ukimya ambapo hakuna nabii mwingine aliyotokea mpaka anakuja kusimama Yohana Mbatizaji na kusema kwamba tengenezeni njia, nyosheni mapito ili mfalme aweze kuja. Bado hawakuelewa mfalme ni nani anayekuja. Yesu anakuja kuzaliwa na anakuja kuonekana pale kama mwana wa Mungu, anaanza kufanya mambo makubwa. Hawa watu walishindwa kumwamini, lakini hawa watu wanaonekana walijua Biblia, walijua maandiko, lakini bado hawakujua vizuri. Wangefahamu kwamba kitabu cha Isaya sura 53 kwamba Yesu alitabiriwa kwamba atakuja katika unyonge, udhaifu. Mpaka Isaya mwenyewe anasema ni nani aliyesadiki habari zilizozileta na utukufu wa Mungu ulio juu yetu? Ni nani anaweza kusadiki habari hizi? Kwa nini? Kwa sababu Yesu anakuja kuzaliwa katika hali ya unyonge, katika hali ndogo ambayo watu hawa walishindwa kumpokea. Kwa hiyo pointi yangu hapa ni ujinga wa maandiko huleta upinzani. Kuna watu ni wabishi, kuna watu hawataki kukubali Yesu, kuna watu hawataki kuamini kwa sababu wanasema wanajua Yesu, wanajua maandiko, lakini ukweli hawajui. Leo hii nakutia moyo mpendwa, ni vyema uweze kutulia, kufundishwa na watu sahihi na uweze kumjua Yesu wa kweli ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo kutokujua neno la Mungu vizuri kunaweza kufanya kumpinga Mungu bila kujua. Na kitabu cha Hosea 4:6 Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo hii nakutia moyo mpendwa, usije ukaangamia, usije ukapotea kwa sababu ya kutokujua maarifa. Nimekupa historia ndogo ya hii agano ya Daudi jinsi gani ilivyokuwa, lakini hawa watu walisahau Yesu Kristo alizaliwa. Ni kweli amezaliwa katika ukoo wa Daudi. Yusufu mwenyewe ambaye hana uhusiano wa damu moja kwa moja na Yesu, lakini ni baba yake aliyemlea, Atoka katika uzao wa Daudi. Utasoma kitabu cha Mathayo. Lakini hata huyu Mariamu ambaye amemzaa Yesu pia anatoka katika uzao wa Daudi. Kusoma katika hii kitabu cha Luka kuna habari wa ukoo wa Yesu. Luka 3 kuanzia mstari wa 23 mpaka mwisho pale. Kuna ukoo wa Yesu pale na mtiririko wa ukoo wa Yesu. Huu ukoo wa Yesu kulingana na familia ya Mariamu, naye anatoka, anachambuliwa, anakuja kuungana naye kuwa kuthibitishwa kwamba kuwa ametokea ukoo wa Daudi. Kwa Yesu ametokea ukoo wa Daudi kupitia mama yake Mariamu, lakini pia kupitia baba yake ambaye ni Daudi. Kwa hiyo leo nakusihi ni vyema uweze kufahamu maandiko vizuri ili usiingie katika mtego huu wa kuto kumwamini Yesu. Jambo la tatu, hofu na shinikizo huwafanya watu wakatae ukweli. Hofu na shinikizo huwafanya watu wakatae ukweli. Hapo nakuja kuona habari ya hawa watu, kitabu cha hii Yohana 7 kuanzia mstari wa 44 mpaka 49. Tusome maneno haya. Basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu wamwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasiofahamu Torati wamelaaniwa. Hawa watu wamewatishia kidogo. Na ukisoma hii habari tuliyosoma vizuri, wanasema sisi Mafarisayo, sisi wakuu wa dini, umewahi kuona na nani ambaye amemwamini huyu Yesu? Hakuna mtu aliyemwamini Yesu. Huyu Yesu amelaaniwa pamoja na hawa watu wanaomwamini Yesu. Wamelaaniwa kwa sababu wanakufuru kwamba Yesu mwana wa Mungu. Na hawa watu wengine walipata hofu, walipata mashaka. Lakini leo nakutia moyo mpendwa, hata kama kuna watu wanakutia hofu, wanakupa mashaka, wanakuogopesha, wanakuaminisha kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu si Mungu. Jina nasema Mungu hajazaa. Ukisema Yesu mwana wa Mungu na kufuru. Leo nakutia moyo, ni vyema umwamini Yesu Kristo, umkubali Yesu Kristo, na usikubali vitisho vya mtu yoyote akutishe kwamba Yesu si Mungu na Yesu si mwana wa Mungu. Ni bora upate uhakika wewe wako binafsi wa kumjua Yesu na uweze kumwamini wewe binafsi. Kwa hiyo jambo la mwisho ambalo linanifurahisha, kusoma mstari wa 50 mpaka 52, kitabu cha Yohana 7:50 mpaka 52. Biblia inasema, akawaambia Nikodemu, nani yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikiliza kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu akamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Kumbuka huyu ni Nikodemu ambaye alishakutana na Yesu mara ya kwanza, akafahamu Yesu vizuri, na Biblia haikuweka wazi kwamba Nikodemu alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu na kuambatana kama kina Mathayo, kina Marko ambao walijionyesha wazi kabisa na wanafunzi wa Yesu. Nikodemu kwa sababu alikuwa ni Mfarisayo. Mfarisayo ni moja ya nafasi kubwa kabisa ya dini, kubwa kabisa ya wakuu wa dini ambao walikuwepo pale. Naweza kusema askofu au kiongozi mkuu wa dini yako. Hakutaka kujionyesha moja kwa moja kwamba yeye ni mfuasi wa Yesu, ndio maana alimfuata Yesu usiku giza giza. Lakini Nikodemu anafanya kitu kizuri kabisa hapa, anamtetea Yesu. Hawa watu ambao walitumwa kumkamata Yesu wanaulizwa, kwa nini hamjamkamata? Kwa nini hamjamleta hapa? Wale watu wanasema kwamba hapana, tumeshindwa kumkamata huyu. Huyu bwana hatujaona kosa juu yake.
Hata wewe ukimsikiliza utaona huyu ni mtu wa tofauti kabisa. Hawa watu wakasema, hapana, mmekosea, lazima akamatwe auawe. Nikodemo, mwanafunzi wa Yesu asili, anakuja anamnong'oneza, anasema, jamani, huyu mtu angalia hata torati zetu, haturuhusiwi kumkamata mtu kabla hatujamuhoji. Nyie njooni msikilize. Nikodemo hapa ananifurahisha. Nadhani alikuwa anatafuta nafasi ya hawa ndugu wengine wamsikilize Yesu. Alijua kabisa hawa wapinzani na wabishi wakikutana na mwalimu Rabi Yesu wanaweza kukutana na kitu kikubwa ndani yao, wanaweza kukutana na badiliko kubwa, na wanaweza kukutana na ushuhuda ndani yao, na wakabadilishwa maisha yao, na wakakutana na muujiza kama aliokutana nao mara ya kwanza, kitabu cha Yohana 3, Nikodemo alivyokuwa na Yesu. Nikodemo kauliza maswali mengi, Yesu akamjibu vizuri na akakubali na kuelewa kwamba uzima wa milele unapatikana kwa Yesu pekee. Hivyo mpendwa mtazamaji, nataka nikutie leo moyo. Yesu ni zaidi ya maono au maoni ya wanadamu. Yesu ni Kristo. Imani ya kweli inahitaji kumsikiliza Yesu binafsi, si kufuata umati wa watu. Haijalishi watu ni wengi kiasi gani wanamsema Yesu kwa design yao, wanamkufuru Yesu kwa dini zao, wanamkufuru Yesu kwa uelewa wa maandiko ya kwao. Leo nakutia moyo, usiruhusu hofu, ujinga wa maandiko au kiburi kikuzuie kumpokea Yesu. Chagua leo msimamo wa Nikodemo. Simamia haki na ukweli kwamba hakika Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hakika hakuna njia nyingine tuliyopewa na damu kuokolewa isipokuwa njia ya Yesu pekee. Hivyo nakutia moyo siku ya leo, umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Somo langu nasema, Yesu ni nani kwako? Nakutia moyo leo, chague uamuzi wa Nikodemo. Umfanye Yesu kuwa ni Mwokozi wako. Mfanye Yesu kuwa ni Bwana wako. Mfanye Yesu kuwa mwalimu akufundishe pekee. Kuna walimu wengi duniani wamekufundisha mambo yao, lakini mfanye Yesu awe mwalimu. Nikodemo amuita Rabi, maana mwalimu mkuu, akufundishe ujue, na ukimjua Yesu utapata amani, utapata furaha, na wewe utakuwa balozi wa kumtetea Yesu kwamba Yesu hakika yuko hai na anaishi na anakupenda. Kwa hiyo kama uko upande wa Yesu, songa mbele, na kama uko upande wa Yesu unataka kumfahamu Yesu siku ya leo, fuatisha maneno haya, kisha utakuwa umeokoka na Yesu ataingia ndani mwako, atakubadilisha. Sema maneno haya, sema asante Yesu kwa kunipenda. Siku ya leo nimesikia neno lako kwamba unaniuliza ndani yangu kwamba wewe ni nani kwangu, nami nimekubali uamuzi kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uwe mwalimu nifundishe, uwe daktari unitibu, uwe kiongozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo akupokea Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Asante kwa kushirikiana nami. Karibu kipindi kinachofuata. Amen.